Tumekuja kuangalia mchezo kati ya Lipuli FC na Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Hapa niko na mashabiki wa Lipuli ambao wanatoka katika tawi la Mashine Tatu hapa Iringa. Tunaweza kuangalia mawili matatu kutoka kwao. Mambo vipi kaka?
Fresh fresh inakuwaje?
Poa, naona umetupia uzi kabisa wa Lipuli FC.
Uhakika, uhakika, uhakika. Kauli yetu sisi ni uhakika.
Uhakika wa magoli, uhakika wa
Ushindi, ushindi. Simba nani? Simba nani? Hapa mwana Paluengo, mwana Paluengo. Historia ya Lipuli. Hatujawahi kufeli kizembe. Hatujawahi kufeli kizembe. Kitu cha pili,
Tuko mbele, tuko mbele.
Lipuli sio timu ndogo. Lipuli ni timu kubwa.
Okay, tumeona mchezo uliopita Yanga alikuja hapa hapa kwenu na akapiga hapa hapa kwenu. Sasa vipi hii historia itajirudia kwa Simba hapa?
Hapana, haiwezi kujirudia.
Kwa sababu gani?
Yale makosa yaliyokuwepo mwanzo nadhani walimu waliyafanyia kazi, na ndio maana umekuta toka tumefungwa na Yanga hakuna timu nyingine imetufunga. Tumekuja na Singida hapa kapigwa. Timu ya mwisho kutufunga hapa ni Singida na ni Yanga. Kwa hiyo hakuna timu nyingine itapata ushindi hapa.
Okay, hakuna timu nyingine itapata ushindi. Niko na anko mwingine hapa. Ehe, mambo vipi?
Fresh, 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 fresh.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Abubakar Athmani.
Naam, Abubakari, unauzungumziaje mchezo leo kati ya Simba, kati ya Lipuli na Simba SC kutoka jijini Dar es Salaam?
Matokeo ni yale yale, sisi tunapiga kimoja tunaacha. Anatembea na point, tunachukua point 3, anatembea na point 0, anarudi dawa kama kawaida.
Lakini tumeangalia kocha wa Lipuli alikuwa ni mwalimu pia wa Simba. Vipi, hakuna tofauti kwa wote kwamba anakaa upande fulani hivi?
Hizo ni tetesi tu. Katika michezo hii hapa lazima kuna tetesi mbili tatu kwamba utashangaa huyu alikuwa yuko hivi yuko hivi, lakini sisi hapa tupo Kiiringa zaidi. Tunapozungumzia Iringa, timu yetu ni moja, Lipuli inayotuwakilisha katika ligi kuu. Kwa hiyo tunapotuwakilisha ligi kuu sisi tuangalie pointi 3 tu kama Singida alivyochukua na Simba hivyo ataondoka nazo. Atapigwa kimoja, anarudi zake daa kama kawaida.
Okay, unaweza kuniambia wachezaji wawili au watatu ambao unawategemea sana kwamba leo Simba watarudi kwao wakiwa macho juu?
Wachezaji watatu wa Simba wa Lipuli kama kawaida, kuna Busungu pale, kuna Karia, afu kuna Salamba ndio mwenye mmalizaji.
Ama wachezaji watatu wa Lipuli ambao
Ndio amesema watatu tu ndio wamalizaji.
Okay, niko na amiga moja hapa, vipi bwana, mshikaji wangu muda mrefu sana ameniomba mic. Mambo vipi kaka?
Kwanza naitwa Konki hapa mnyama, yani leo lile ambaye yani leo nampiga Lipu na nampiga Simba kama kawaida, yani sitaangalia cha Okwi, sitaangalia cha Kichuya, sitaangalia cha Boko, afu Boko na mind sana kutokana na ule urefu, na mimi mwenyewe mrefu. Kwa hiyo yani na mind sana, yani ile mbaya sana.
Leo magoli mangapi? Leo magoli mangapi Lipuli anaenda kamua Simba?
Leo hakika magoli mawili tu, mimi sihitaji magoli mengi sana kwa sababu mimi hapa ni mwana Paluengo, alafu naikubali sana. Hapo huwa napenda sana kuongea kiee, yani baba. Naomba niongee kiee kwanza, yani, au sio?
Wewe kabila gani hapa?
Mimi mwewe kabisa yani.
Ndio, naomba ongea kidogo.
Yani ina maana Wanyarukolo wasile kwetu hawawezi kuondoka na ipointi sisi tukudaga wewe, yani pa wanailinga ipa, yani tuidaga point sila isidatu. Yani si baba, yani pe wanaona wesle naso kabisa.
Haya, maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini?
Yani maana yake yani Simba hawezi kuondoka na pointi zetu sisi ambazo yani tunazililia kwa uchungu sana yani brother.
Naam, kama ulivyosikia mashabiki wa Lipuli kutoka hapa Iringa katika tawi ya Mashine Tatu. Cha kufanya tu na wewe usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV, kwa sababu ukifanya hivyo kila kitu ambacho tutakachokuwa tunakiweka wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kukipata.